Misri, yule ambaye ameweka kikao pale ama yule ambaye anatawala pale ni Shetani. Joka ni Shetani kulingana na Ufunuo ngapi? 12 mstari wa 7 hadi wa 9.
12:7 inasema hivi, 12:7 inasema hivi: kulikuwa na vita mbinguni,
Kulikuwa na vita mbinguni. Enda tu mstari wa 9.
yule joka akatupwa,
Yule joka Shetani, yule joka akatupwa, yule mkubwa ni nyoka wa zamani.
yule mkubwa nyoka wa zamani aitwa Ibilisi na Shetani.
Kwa hivyo huyu nyoka ambaye anatawala Misri ni Shetani, na Misri ya kiroho ni Babeli.
Babeli.
Katika Biblia kuna Babeli tatu. Babeli ya kwanza ilikuwa wakati wa Nimrodi, hiyo napata katika Mwanzo 10 mstari wa 7.
Wakati Nimrodi, Mwanzo 10:7.
Katika Biblia kuna Babeli tatu. Mwanzo 10:7 inazungumzia Babeli ya kwanza.
Kwanza nisome, inasema hivi, Mwanzo 10:7 inasema hivi: na wana wa Kushi ni Sheba
Unaweza soma. Ndio. Wana wa Kushi ni Sheba.
na Havila na Sabta na Ramna na Septa.
Ndio. Ndio.
Na wana wa Rama ni Sheba
Ndio.
na Dedani.
Ndio.
Kushi akamzaa Nimrodi,
Kushi akamzaa Nimrodi.
akaanza kuwa mtu hodari katika nchi.
Nimrodi akaanza kuwa mtu hodari katika nchi.
Alikuwa hodari kuwinda wanyama mbele za Bwana.
Alikuwa hunter.
Kwa hiyo watu hunena kama Nimrodi, hodari wa kuwinda wanyama mbele za Bwana.
Kwa hiyo watu unenaje? Kama Nimrodi. Hiyo ndio ilikuwa kazi ya Nimrodi, hodari wa kuwinda wanyama mbele za Bwana. Kwa hivyo hiyo ni Babeli ya kwanza. Babeli ya pili ni wakati wa Danieli, wakati wa Nebukadneza.
Nebukadneza
Na Babeli ya tatu ni wa wakati wetu, Ufunuo 17.
17:5
Unaposoma Ufunuo 17:5 inazungumzia Babeli ya tatu ambayo ni Misri.
inasema hivi:
Na katika kipaji cha uso wake
alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu,
jina gani? Jina lake lilikuwa Babeli Mkuu,
mama wa kahaba na machukizo ya nchi.
mama wa makahaba Kwa hivyo tunaporudi katika Ezekieli 23 kuna mabinti wawili ambao walikuwa wapi?
Walikuwa Misri.
Walikuwa Misri. Nao walizini huko Misri. Walizini kivipi? Yaani kuzini ilianza vipi? Kristo alipopaa kwenda mbinguni aliacha kanisa safi, kanisa la mitume.
Safi. Mitume
Unaposoma Matendo ya Mitume 28:20,
28:20
28:20, Paulo akatoa onyo.
inasema 28:20 inasema hivi, acha nifike kwa haraka. Inasema hivi: basi kwa ajili ya hayo nimewaita mje kunitazama.
Ndio. Ndio. Kwa ajili ya hayo
Hapana, inakuwa 20
hebu niangalie kama ama ni 20:28.
28.
Sawa.
Inasema
Kwa hivyo kanisa lilikuwa safi.
hivi, ndiyo,
Taangalia shida ilikuwa wapi. Endelea.
jituzeni nafsi zenu
Paulo akawasihi, jitunzeni nafsi zenu
na lile kundi lote nalo
na lile kundi lote nalo,
ambalo Roho Mtakatifu amewaweka nyinyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulisha kanisa lake Mungu
ndiyo pate kulisha kanisa lake Mungu
alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Kwa hivyo hapo kanisa linapozungumziwa ni kanisa moja, si makanisa yake.
Moja,
Kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
kwa damu yake.
Kwa nini shida itatokezea? Enda mstari wa 20 na ngapi? 9.
Najua mimi ya kuwa
Yaani Paulo alionyeshwa kupitia Roho wa Mungu,
baada ya kuondoka kwangu
najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu
mbwa mwitu wakali wataingia kwenu,
mbwa mwitu. Na mbwa Mwitu wa leo ni akina nani?
Jesuits.
Jesuit, yes. Na Jesuit
Wakati huo walikuwa mitume wa uongo, false apostles.
wa uongo. False apostle.
Aya, endelea.
Inasema hivi,
Baada ya kuondoka kwangu,
wataingia kwenu wasihurumie kundi. Tena katika nyinyi
katika nyinyi wenyewe
watainuka watu wakisema
endelea.
mapotovu, wawavute hao wanafunzi wawandamie wao.
Mapotovu. Kwa hivyo yule mtu ambaye atapotosha msabato, usidhani ni mtu wa Sunday,
Ni pastor.
ni msabato tu, lakini ni msabato ambaye ametoka katika misingi ya awali, ile misingi ambayo waliachiwa waanzilishi wa imani. Kwa hivyo hapa watu wakiwa katika Misri, yani tunaangalia hii Misri ama watu waliingiaje Babeli, kwa sababu Yesu aliacha kanisa safi.
Safi.
Hebu tuingie katika kitabu cha Ufunuo.
Ufunuo 2
Ufunuo 2 mstari wa 9.
inasema hivi,
Ni katika kanisa la ngapi? La tatu. Kanisa la kwanza ni Waefeso, la pili ni Smirna, la tatu ni Pergamo.
Smirna na Babeli, 9 Pergamo.
2:9 ama ni 2:12.
2:12.
Ndio
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo,
tunaangalia jinsi waliingia Misri. Na katika
kanisa lililoko Pergamo andika, hayo ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali,
Pergamo andika upanga mkali, upanga ni neno.
neno wenye makali kuwili,
Wenye makali kuwili, Old Testament, New Testament. Endelea.
na pajua ukaapo
Na pajua ukaapo kanisa la Pergamo.
ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani,
Yaani nani ameweka kiti hapo?
Shetani mwenyewe
Lakini Ezekieli 29:3 tuliona Ezekieli joka, shetani pia anaotea ili adanganye watu.
joka anatawala.
Na andiko la Yeremia 51:6-7 husema hivi: kimbieni toka kati ya Babeli,
Tokeni kwake, kutoka kwake, yeye
kila mtu.
ajiokoe nafsi yake.
Hiyo ni Yeremia 51 mstari wa 6 na 7.
Kimbieni kutoka kati ya Babeli,
Yaani watu watoke Misri, kimbieni kutoka kati ya Babeli,
kila mtu na ajiokoe nafsi yake,
kila mtu na ajiokoe nafsi yake,
msikataliwe mbali katika uovu wake,
msikataliwe mbali, yaani usijifungie Babeli katika uovu wake,
maana ni wakati wa kisasi cha Bwana, atalipa malipo.
atamlipa malipo. Achia tu pale. Kwa hivyo hawa mabinti wawili walizini wakiwa wapi? Babeli. Kwa hivyo kukatokezea sauti kwamba
Watoke
watoke. Sauti hiyo ilikuja kupitia sauti ya ujumbe wa malaika wa kwanza.
kwanza.
Kuanzia mwaka 1798 ujumbe ukatokezea kwamba watu watoke Babeli.
8.
Na hiyo Babeli, unaposoma Wathesalonike wa pili mstari wa pili, wa tatu hadi wa 4.
Kitabu cha Wathesalonike
Wathesalonike wa pili mstari wa pili,
inasema hivi, wa pili, nianze wa pili
anzia mstari wa, hebu anzia wa kwanza.
3.
Wathesalonike wa pili 2:1.
Basi ndugu, tunakusihi
Basi ndugu, tunakusihi,
kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo of Christ,
inaita second coming, kwa habari ya kuja kwake Yesu Kristo na kukusanyika.
na kusanyika kwetu mbele zake.
Yaani watu wakusanyika mbele zake, yani haimaanishi ati wanakusanyika akiwa hapa duniani, wakiwa hewani. Naenda mstari wa 3 sasa.
Inasema hivi, Awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote,
Mtu Mtu awaye yote asipate kuwadanganya kwa njia yoyote.
maana nchi
Yesu hawezi kuja mara ya pili.
usipokuja kwanza ule ukengeufu,
Mpinga Kristo lazima afunuliwe.
akafunuliwa yule mtu wa kuasi,
Anaitwa mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu.
mwana wa uharibifu, yule mpingamizi
Anapinga nini?
ajiinue nafsi yake
Anajiinua nafsi yake
juu ya kila kitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiyo Mungu.
hata Ndiyo. Kwa hivyo shetani ameweka mwakilishi wake katika kanisa.
Kanisa.
Kwa hivyo ukitaka kujua utawala wa shetani usiende kwa club. Unajua watu wengi hawajui kwamba mashetani wengi walihamia wapi? Makanisani. Na kuna mwaka maalum ambapo mashetani walihamia makanisani. Ni mwaka gani? Ile special year ambao walihamia, hata iliandikwa kwa magazeti. Hamjui? Kuna mwaka walihamia makanisani, mwaka wa 2000, inaitwa the Great Millennium, wakati akina Reinhard Bonnke na hapo hiyo mambo ya miujiza. Mashetani karibu wote walihamia wapi? Makanisani. Kwa hivyo unaposoma hapo, ujumbe wa malaika wa kwanza ulikuwa ni kuondoa watu katika
Babeli.
Babeli. Ndio kukaonekana hao mabinti wawili, tutapata majina yao.
Wawili.
Mmoja anaitwa Ohola, mwingine anaitwa Oholiba. Hao wawili hao, kama sijakosea, nadhani ni mstari wa 4.
Ohola na Oholiba.
Hiyo ni Ezekieli 23 mstari wa 4. Ohola na Oholiba.
Na majina yao makubwa aitwa Ohola,
Wakubwa, first daughter anaitwa Ohola.
Ohola, na umbo lake Oholiba.
Yule sister yake ni Oholiba, huyo ndiye mdogo. Acha tupande. Kwa hivyo watu walipoitwa watoke Babeli, kukaonekana makundi mawili. Mbona niseme makundi mawili? Ule ujumbe ambao uliita watu kutoka Babeli ya kiroho ambayo ni inaitwa Catholicism, ilikuwa ni ujumbe wa malaika wa kwanza. Kupiga kwa kichwa.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka
Kisha nikaona malaika mwingine, Ufunuo 14:6-7. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka
katikati ya nchi, mwenye injili ya milele,
katikati ya mbingu, Huyu malaika alikuwa na injili ya milele
ahubiriwa hao wakawa juu ya nchi, na kila taifa
juu ya nchi, ndiyo kila taifa na kabila.
na kabila na lugha na jamaa, akisema kwa sauti kuu,
Huyu malaika alikuwa anasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu kwa maana.
mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Kwa hivyo huyu malaika alikuwa anazungumzia hukumu ya Mungu imekuja, msujudeni.
Imekuja. Msujeni yeye alizifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji.
Kwa hivyo ujumbe wa malaika wa kwanza ulikuwa unahamisha watu waache kuabudu miungu mitatu, waingie katika ibada ya Mungu wa kweli.
Wa kweli.
Unajua Babeli ina mungu wake. Kuna miungu ya Babeli. Unaposoma Danieli 11:38, ndio
Na 6 na 8 na 11:38 na ngome inasema
anaitwa Mungu wa ngome. Danieli 11:38. Yaani watu walikuwa wanahamishwa watoke katika utatu waingie katika ibada ya Mungu wa nafsi moja.
inasema hivi: lakini katika mahali pake
Ndiyo. Lakini katika mahali pake,
atamheshimu Mungu wa ngome,
katika mahali pa Mungu wa kweli, atamheshimu Mungu wa ngome
na Mungu ambaye baba zake
na Mungu ambaye baba Wake ndio atamheshimu kwa dhahabu, huwa wanachoka za dhahabu na za silva,
Hawakumjua atamheshimu kwa dhahabu na fedha, na fedha na vitu vya thamani na vitu vipendezavyo.
vitu vya thamani, Kwa hivyo hizo hata ukienda kwa Wahindu, baadaye hizo Hindu temples zinakuwa very beautiful, na mara nyingi wanajaribu sana zikiwe za dhahabu, kwa sababu ni watoto wa nani?
Arch mama kahaba.
Wa mama kahaba, wako na hiyo tabia. Anaitwa Mungu wa ngome. Lugha ya leo ni utatu ama Trinity.
Na
Kwa hivyo ujumbe wa malaika wa kwanza ulikuwa unaita watu waingie katika ibada ya Mungu wa kweli, kwa sababu uzima wa milele unapatikana katika Mungu wa kweli.
wa kweli,
Yohana 17 mstari wa 3.
na uzima wa milele ndio hii huu
Na uzima wa milele ndio huu,
wakujue Mungu wa pekee wa kweli
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
na Yesu Kristo uliyemtuma
ulimwenguni. Kwa hivyo unapomjua Mungu wa pekee wa kweli, ndiposa uko na hope ya kupata uzima wa milele, uzima wa milele.
wa milele.
Kwa hivyo huu ujumbe ulikuwa unaita hawa wawili watoke Misri, lakini shida ilikuwa hii, walitoka lakini sio wote.
Babeli. Naam.
Ikabidi ujumbe wa malaika wa pili ipelekwe duniani. Ujumbe wa malaika wa pili ni katika Ufunuo 14 mstari wa 8.
5:8. Kisha malaika mwingine,
Kisha mwingine, kisha mwingine,
malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka
umeanguka, umeanguka Babeli, ndio.
mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya usherati wake.
Kwa hivyo walipoondoka pale, tofauti ikawa hii. Kuna wale waliokubali ujumbe wa malaika wa kwanza, wakawa nani? Wa Sabato. Ujumbe wa malaika wa kwanza hata iko na ujumbe wa Sabato pale ndani. Msujudieni yeye aliyeziumba mbingu na nchi na bahari,
Mbingu na nchi na chemchemi na chemchemi za maji.
chemchemi ya maji. Hiyo unapoenda katika amri ya 4 ni amri, au unapoenda katika amri 10 iko katika amri ya 4. Kwa hivyo ujumbe wa malaika wa kwanza, kando na kuzungumzia hukumu iliyoanza mwaka wa 1844, pia inazungumzia nini?
Amri ya 4.
Inazungumzia ibada ya Sabato.
Invest
Kando na hukumu inazungumzia Sabato. Kwa hivyo wenye walisikia ujumbe huu, wengine wakawa wa Sabato, au ndio wanaitwa Oholiba.
Oholiba.
Oholiba. Lakini kuna wengine wanaitwa Ohola.
Ola, umbo.
Sasa Ohola ni wale sasa walibaki Sunday, lakini walikuwa watoto wa mama kanisa safi.
Ni umbo. Mama mmoja
Yaani Kristo alipoondoka aliacha kanisa likiwa safi, lakini kukatokezea makundi mangapi?
safi mawili.
Mawili. Ujumbe wa kweli huwa inaleta mgawanyiko. Haya, tunapoendelea, nataka ile fungu ambalo linasema kwamba
Walifanya nini?
1 2, ile sehemu inasema kwamba walitengana. Acha tutaipata tu hapo polepole.
Hapo kwa Ezekiel.
Ezekieli 23. Kwa hivyo pale ni ndefu, lakini sitaifuata vile iko. Kwa hivyo baada ya ujumbe wa malaika kwanza kukawa na mgawanyiko huo. Sasa Ohola ndio tunazungumzia wale watu walibaki ibada ya Jumapili. Ohola kitu ilifanyika kwamba yeye hakukubali ujumbe wa malaika wa kwanza, hakukubali ujumbe wa Sabato, basi akaitwa Babeli. Ndio maana tunasema ujumbe wa malaika wa pili. Hebu soma ujumbe wa malaika wa pili tena, Ufunuo 14 mstari wa 8.
Inasema hivi, kisha malaika mwingine akifuata
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli.
akisema, umeanguka, umeanguka Babeli,
Umekuwa
Mmekuwa wacha nifike. Inasema hivi kisha mwingine malaika wa pili akifuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli mji ule mkubwa, maana ndio uliwanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya usherati wake.
ndio. Ndio. Mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake.
Wake.
Kwa hivyo makanisa ya Jumapili hiyo mwaka wa 1844 pia yakaitwa Babeli.
Babeli.
Yaani hapo ndio giza iliwapata 1844. Na hapo ndio historia ya dunia ilibadilika. Kuna wengine walisonga mbele, waliokubali ujumbe wa malaika kwanza wakajua ujumbe wa hekalu. Walijua kwamba Yesu hakuarudi duniani mara ya pili, bali alikuwa anabadilisha huduma yake.
Naam. Duma.
Yesu alikuwa anatoka holy place akiingia most holy place.
To the most holy, holy place.
Unaposoma
Malaki 2:3.
Malaki 3:1 inasema Bwana atakuja katika hekalu lake ghafla.
Naam. Ghafla.
The Lord will come to his temple suddenly.
Temple.
Hebu soma Malaki 3:1.
Kitabu cha Nabii Malaki.
Hapo kukakuwa na Wasabato na watu wa Jumapili.
Kitabu cha Nabii na Malaki inasema hivi:
Wakaitwa Ohola na Oholiba. Endelea.
angalieni, na mtuma mjumbe wa Mungu.
Angalieni, na mtuma mjumbe wa Mungu.
Angalieni, na mtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu.
Ndio. Ndio.
Naye Bwana mnayemtafuta
Naye Bwana mnayemtafuta, yani alikuwa anatafutwa second coming, si ndio?
naam,
Bwana mnayemtafuta.
atalijilia hekalu lake ghafla. Ghafla.
Kwa hivyo atajilia wapi?
Hekalu.
Hekalu. Yani he will come, Kiingereza naweka vizuri.
Asante.
He will come to his temple.
He will suddenly come to his temple.
Naam.
Sasa watu walikuwa wanadhani he will come for his people.
Hapa duniani.
But he will come to his temple.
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 Inamaanisha huduma ilikuwa inabadilika. Huduma ya holy place na ilikuwa ibadilika ingie most holy place. Hebu niulize swali.
Naam.
Wakati huo ni huduma gani ilifanyika tangu Yesu apae kwenda mbinguni ambayo haikuwa inafanyika ile most holy place? Ni huduma gani, ama niulize hivi, ni huduma gani inafanyika pale most holy place ambayo haikuwa inafanyika hapo holy place?
Patanisho.
Yes, Ken. Upatanisho. Yes, Ken amesema upatanisho. Mtu mwingine?
Niseme alikuwa anafanyia wale wafu,
Yes. Alikuwa anafanyiwa wale wafu.
wale walikufa kabla, alikuwa amefanyia hapa holy place. Saa hii ni venye sisi walio hai anafanya ni temple hiyo,
Mtumishi anasema akiwa holy place alikuwa anaombea wale waliokufa, na sasa 1840 most holy place sasa anafanyia walio hai.
wale walio kabla.
Mtu mwingine? Yes, Mr.
Investigative judgment.
The judgment. Nataka ile lugha mtoto anaweza elewa rahisi. Yaani nini ilikuwa inafanyika hapa yenye haifanyiki pale? Yes.
Hapa mahali patakatifu, hapa holy place, hakuwa anafanya hukumu ya upelelezi ambayo sahii anaifanya pale. Na katika hukumu ya upelelezi kwa wafu na walio hai, yote inafanywa pale most holy place. Hakuna hukumu ya upelelezi ilikuwa inafanywa hapa kwa holy place. Kwa hivyo ingawaje alitangulia ya wafu, hatujajua kwamba alianza ya walio hai lini, lakini alikuwa anaanza kwanza na ya wafu ndiposa ingie kwa walio hai.
Ndio.
So hapo kuna hukumu ya upelelezi,
Acha niulize swali. Hapa Yesu alikuwa anapatanisha watu
Hapana, hakuwa.
kwa holy place?
No.
Alikuwa anapatanisha.
kazi ya kuhani.
Tunaposoma Timotheo wa kwanza 2:5 inasema Moja.
Moja.
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, ni
Kati ni mwanadamu.
Yesu Kristo.
mwanadamu Yesu Kristo. Yesu ndiye amekuwa akipatanisha hata huko nyuma tangu enzi za, lakini kuna huduma ilikuwa inafanyika pale, yaani kuna huduma ilianza most holy place ambayo haikuwa inafanyika huku. Hapa holy place bado walikuwa wanasamehewa dhambi zao, forgiveness of sins ilikuwa inafanyika, hata rekodi za dhambi zilikuwa zinaandikwa. Baadhi mtu yeyote ambaye amejiita Mkristo, rekodi za dhambi zote huwa zinaandikwa wapi? Pale mbinguni. Na ukitubu, kando ya dhambi zako imeandikwa kwamba huyu ametubu.
Ametubu.
Unaposoma 3SP page nadhani ni 243.1, 243.1, 3SP, hiyo inaitwa Spirit of Prophecy volume 3, 243.1 inasema kwamba kando ya dhambi
Yes.
Kando ya majina kuna dhambi imenakiliwa, imenakiliwa.
kuna hiyo, yani kando ya dhambi, yani kuna majina ya kila mtu ambaye amejiita Mkristo, na kando ya jina ni ile mazuri na mabaya yote amefanya na ile dhambi. 243.1. Sijui kama ni pale, lakini naamini ni pale. Ile huduma ilikuwa inafanyika hapa ni ile yote inayofanyika pale, tofauti ni moja. Most holy place, dhambi zinaondolewa katika vitabu, inaitwa blotting out of sins. Kwa hivyo Paulo atakapofufuliwa hakutakuwa na rekodi yake hata moja ya dhambi pale, lakini alipokufa huku rekodi ilikuwa, lakini kando ya hiyo dhambi iliandikwa kwamba amesamehewa. Kwa hivyo pale kuna blotting out of sins na huku hakukuwa na blotting out of sins. Hiyo ndio tofauti ambayo ilikuwa pale. Nilikuwa nataka kuthibitisha na kitabu cha Great Controversy. Great Controversy page 421, 421 paragraph 1 2, 421.2. For 18 centuries.
For the 18th century,
Ngoja, 18 centuries nazungumzia Yesu alipaa wakati huu, si ndio? 31 AD. Na unapoongeza, yani hapa ndio ujumbe ukaanza kuingia kwa mataifa. 18 century, yani ukitoa 1844 minus 34 unapata ni 1810.
10.
18 century imebeba miaka 100.
100.
So 18 times 10 hiyo ni 1800 years. Yani wakati Yesu alikuwa huku, in short, wakati alikuwa holy place, nini ilikuwa inafanyika? Ndio na explain hapo sasa. Soma, for 18 centuries.
This work
this work of administration continued in first apartment of the sanctuary.
Nasikia hiyo huduma ya kusamehe dhambi, hiyo paragraph hiyo inaelezea ministry gani ilikuwa inaendelea katika sehemu ya kwanza, holy place. Endelea.
The blood of Christ
Damu ya Kristo
pleaded in behalf of penitent believers.
Unaona kazi iliyokuwa inafanyika holy place. Damu ya Yesu ilikuwa
upatanisho, upatanisho kwa wale
inafanya upatanisho
Pleaded. Wale ambao wameamini.
kwa waamini.
wametubu.
Secure their pardon and acceptance with the Father.
Secured their pardon. Yani securing pardon inamaanisha kando ile record ya dhambi alifanya, yani msamaha imepatikana kwa kila dhambi. Secured their pardon, yani hizo dhambi zikifutwa, hakuna dhambi itabaki ikihukumu huyo mtu. Secured their pardon and acceptance with the Father.
With the Father.
Yet, hiyo ndio point, hiyo ndio point, hiyo ndio difference sasa.
Yet their sin still remained.
Yet, sasa hapo soma pole pole.
Their sin remained upon the book of record.
Yet their sins. Unaona hapo?
Ilibaki.
Hapo msamaha, kila kitu ilikuwa inafanyika, lakini their sins remain in the books of record, holy place.
Dhambi yao.
Ndio maana Paulo alikuwa anaongea kwa ujasiri. Matendo ya Mitume 24:24 nasema,
4:24. Ile mwana Ateni.
Hiyo kwa habari ya haki, kwa habari ya kiasi.
Baada ya siku kadhaa,
Baada ya siku kadha wa kadha,
Feliki akafika pamoja na Drusila mke aliyekuwa Myahudi,
ewe Drusila alikuwa Myahudi. Endelea.
akatuma kumwita Paulo akamsikiliza habari za imani iliyo kwa Kristo Yesu.
Ndio, ndio.
Na Paulo alipokuwa akitoa hoja zake
Paulo alipokuwa akitoa hoja zake
katika habari ya haki na kuwa na kiasi
temperance, inaitwa righteousness na temperance.
na temperance na hukumu itakayokuja
Hiyo inasema hukumu itakayokuja.
itakayokuja,
Kwa hiyo hukumu ambayo hao watumishi walisema investigative judgment, ndio dhambi inaondolewa katika vitabu, blotting out of sins from the books.
judgment of sin.
Lakini hadi 1844, hadi Yesu, tangu Yesu apae 31 AD hadi 1844, dhambi zilikuwa zinasamehewa kwa ukamilifu, lakini rekodi zilikuwa zinabaki pale, ili anapoingia sehemu ya pili aanze kuziondoa, ili watakatifu watakaofufuliwa hawatakuwa na rekodi hata moja ya dhambi zao, kwa sababu walipata kupatanishwa.